Waswahili husema ukiona mawimbi ya bahari yakiburura huwa papa yuapiga mbizi, na ukisikia nderemo, vifijo na vigelegele na kayakaya za ndani kwa ndani huwa mtemi kesha wasili. Nachukua fursa hii kuwasilisha mtiririko na ufahafu wa hadithi mbalimbali katika hadithi fupi ya Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyinginezo. Hadithi ya kwanza ni Fadhili za Punda. Luka ni mzigo wa moto wa bebeki, ndiye mwenye nguvu anayesawiriwa kuwa katili. Mpangaji mkewe Lilia halali, kwani anahofia mwenye nyumba afike na akose kufunguliwa. Ni kutokana na sababu hii analala pale juu ya kochi ili mwenye nyumba akiingia tu, hata kabla ya kubisha mlango hawe tayari kuufungua. Anapoamka anashindwa kilichomwamsha baada ya kusikiliza kwa makini na kuchungulia nje bila kumwona aliyemtarajia. Wakati huu alipokuwa ameamka akidhani mwenye nyumba kafika, kulikuwa saa 8 usiku. Anahofia kuja kwa mwenye nyumba, kwani alipopiga simu mchana hakuweza kuipokea, kwani alikuwa akikoga. Mara ya mwisho alikosa kuchukua simu, alipigwa teke la tumboni asiweze kujinyoosha kwa siku 2 kwa maumivu makali. Alifululiza hadi kitandani kuhitimisha usiku wake. Anapita karibu na kioo ambacho kilikuwa kimepasuka. Anakumbuka pigo alilolipata kwa kisingizio kuwa chakula hakikukolea chumvi. Sura yake imebadilika. Ana kovu shavuni na donda linaloelekea kupoza kipajini. Anakumbuka jinsi sura yake ilikuwa nyororo huku vidu vikidhihirika anapocheka. Vicheko kwake vimeandimika na kuwa nadra kama kupatwa kwa mwezi. Lili anakumbuka jinsi ambavyo mmewe Luka alivyokuwa mara ya kwanza kumfuma jicho. Alikuja kanisani mwao huku nywele zake zikiwa matimtimu, uchafu umemganda, ishara kuwa walikuwa mahasimu na maji. Alikuwa amevaa mararu yaliyoashiria umaskini uliokita mizizi. Alipofika kanisani hakukuwa na nafasi ya kukaa, ila Lilia alimsongea, kwani kuja kwake kulisandifia na somo la siku hiyo la umpende jirani yako. Luka alikuwa mwimbaji hodari. Baada ya mafunzo, Luka alipewa nafasi ya kujitambulisha na baadaye kuomba nafasi ya kuimba. Sauti yake haikulandana na yeye. Baada ya mahubiri ya ibada mbili, babake Lilia, Senior Pastor Lee Imani, alikuwa amechoka sana. Kutokana na mazungumzo yake na mwanawe, inabainika kuwa mamake Lilia alifariki dunia miaka 3 iliyopita kutokana na ajali ya barabarani. Lilia alimtolea sifa lukuki Luka kama mwimbaji anayewapiku waimbaji mashuhuri. Jumapili iliyofuata, Senior Pastor Lee Imani alimwalika Luka ofisini mwake. Maisha yake Luka yalichukua mkondo mpya tangu siku hii, kwani alipata mfadhili wa maisha na mamake kupewa kazi ya kusafisha mazingira ya kanisa. Urafiki wa Lilia na Luka ulianza kukita mizizi. Urafiki huu ulianza kutia mchungaji kiwewe, kwani huu ni mchezo wa panya na paka, na panya ni mwanawe mpenzi. Baba mtu aliamua kumtuma Luka upande wa pili wa nchi kusomea huko, na angegharamia maisha yake kwa kazi ndogo ndogo. Kuama huku kulichochea zaidi mapenzi baina ya Luka na Lilia, akawa amesalitika na mapenzi ya Luka samahani. Baada ya chuo, Luka na Lilia wakafunga ndoa kama mke na mme. Luka alibobea katika mahubiri na kuwavuta wengi katika kanisa. Kwa upande mwingine, Lilia alikuwa meneja wa benki moja mjini. Baada ya kifo chake Senior Pastor Lee Imani, Luka alichukua hatamu ya uongozi. Aidha, alimshinikiza mkewe kuacha kazi na kuja kumsaidia kanisani, jambo lililosababisha kutawishwa kwake. Siku moja Luka alimjuza mkewe amechoshwa na kuhubiri na kuwa alitaka kuingilia masuala ya kisiasa kama gavana. Aliuza kanisa na kupata kazi ya ugavana. Luka alihamia Kukaa katika kasri la gavana na kumsahau mkewe. Lilia hakuruhusiwa kumzuru mumewe ofisini. Siku moja alipomtembelea bila habari, alimfumania na kimanda. Jioni Luka aliporudi nyumbani alimjeruhi kwa kichapo cha jibu alilokosa kwao. Umekuwa mwanzo wa ngoma. Alipojaribu kumshtaki kwa mkuu wa polisi aligundua kuwa hangepata usaidizi wowote kwani walikuwa marafiki. Baada ya kukosa kufika nyumbani kwa muda wa siku 5, Lilia alienda kumripoti katika kituo cha polisi. Usiku huo alipata kichapo kikali kilichomfanya azirai. Mama mkwe alimpeleka hospitalini huku akawa anamhudumia. Siku ya nne Luka aliletwa hospitalini huku akiwa amehusika katika ajali iliyosababisha kutotembea tena. Hawara wake aliposikia hilo hata hakurudi tena. Jicho moja la Luka lilikuwa likitoa chozi. Ufahafu wa anwani ya Fadhili za Punda. Anwani Fadhili za Punda hakika inafaa hadithi hii. Anwani ya hadithi hii imetokana na methali fadhili za punda ni mashuzi. Luka ni maskini hohehahe. Anapokutana mkewe Lilia wanapendana, huku babake Lilia Senior Pastor Lee Imani akimfadhili masomo na kumpa mamake kazi ya kunadhifisha mazingira ya kanisa. Baada ya kifo cha Senior Pastor Lee Imani, uongozi wa kanisa uliachiwa Luka. Siku moja Luka anasaliti penzi la Lilia kwa kwenda na vimanda kumchapa Lilia. Ngozi na sura yake imebadilika kutokana na donda linaloelekea kupona kipajini. Analala kitini hadi saa 8 usiku huku akihofia Luka kurudi nyumbani na kuchelewa kumfungulia. Anapokosa kufika nyumbani siku 5, Lilia anamripoti kwa polisi, swala linalosababisha kuchapwa na kuzirai huku akilazwa hospitalini. Kimada wa Luka anaposikia kuwa amepata ajali na hakuwa na uwezo wa kutembea tena, anamtoroka. Barabara kabisa. Nachukua fursa hii adimu na satua kukaribisha katika muktasari wa hadithi ya Mapambazuko ya Machweo. Mapambazuko ya Machweo ni hadithi inayorejelea udhalimu na unyanyasaji ambao vijana na watoto wanapitia dhidi ya mabwenyenye walio na nafasi kubwa serikalini. Mzee Makutwa alikuwa rafikiye mkubwa wa Makucha aliyekuwa amestaafu kutoka wadhifa wa uwaziri serikalini. Mzee Makucha alikuwa ameachishwa kazi kwa kituo cha reli alichokuwa akifanya kazi. Alitarajia angepata usaidizi kutoka kwa rafikiye Mzee Makutwa, ila hakumjali. Usuhuba wao ulikuwa umepata kuingia ufa. Mzee Makutwa ndiye pekee aliyekuwa na gari aina ya Probox mjini Kazakamba. Mkewe Makucha Bi Macheo alichukizwa sana na kadhia ambazo Makutwa alikuwa akimfanyia mumewe. Mzee Makutwa kila alipopita hapo alimsuta Makucha kwa kujishughulisha na biashara za kuuza vitafunaji mijini. Makutwa alikuwa akipita mara kwa mara akiwa amebeba vijana kwa gari lake kama gunia. Makucha alipoachishwa kazi katika shirika la reli kwa sababu ya kupunguza idadi kubwa ya wafanyikazi, bintiye wa pekee Riziki alitoroka huku akiwa na umri mdogo na kwenda kuolewa ughaibuni. Siku moja Makucha akiwa anawazia maisha ya Makutwa kwa kucheka na vijana wa umri wa wajukuu wake, na uzee ulikuwa umemjia, lakini bado alipenda kuandamana na vijana. Akiwazia hayo, Makutwa alikuja na kushika gari lake breki huku vumbi ikitapakaa kila mahali. Mazungumzo ya vijana Dai na Sai yanadhihirisha kuwa kuna ukosefu wa kazi, jambo ambalo linawafanya kubakia kuangalia magari kwa namna kwamba wao ndio viongozi wa kesho. Vijana hawa ambao wamefanya taaluma mbalimbali katika vyuo vikuu wanafanya kazi za kisulubu za mzee Makutwa. Makucha alipoliona gari ili likiwa na vijana aliamua kuchukua teksi na kulifuata popote litakapoenda.
Magari haya yaliandamana kuteremka mabonde hadi walipofika sehemu tambarare ambako kulikuwa na umati wa vijana, watoto chini ya miaka 10 waliokuwa wameshirikishwa kuchimba madongo na migondi na vijiwe vidogo vidogo vyenye kung'aa. Makucha aliona utumwa mamboleo katika maisha ya kisasa. Mzee Makucha alirudi na kuchukua kikosi cha polisi waliomkamata Makutwa. Mzee Makutwa aliwekwa korokoroni kwa kosa la jinai. Tajiri mmoja aliyefahamika mjini kwa maendeleo kwa vijana alimtembelea Makucha na kumzawadi kwa ujasiri alioudhirisha. Sudi hii inampa Makucha tumaini, ingawa maisha yake yalikuwa yamefikia magharibi. Ufahafu wa anwani Mapambazuko ya Machweo. Anwani hii ni ya Kinjazanda inayoashiria matumaini wakati ambao kunaonekana hamna uwezekano. Mapambazuko ya Machweo ni anwani fahafu ya hadithi hii, kwani Makucha alikuwa amekabiliwa na hali ngumu ya maisha. Mhusika huyu mkuu Bwana Makucha, ambaye alikuwa ameachishwa kazi katika kampuni ya reli, anamjaribu rafikie wa chanda na pete Bwana Makutwa, ila anakosa kumpa msaada wowote. Bwana Makutwa baada ya kustahafu anawatumikiza vijana na watoto katika uchimbaji wa migodi, jambo linalosababisha kumdharau Makucha kwa kujihusisha na kazi ambazo si za hadhi yake. Siku hii Makucha anaandamana na vijana wa Makutwa na kubaini siri hii kubwa. Baada ya kujuza polisi, Makutwa anatiwa korokoroni kwa kosa la jinai. Tajiri mmoja anafurahi sana kwa ujasiri huu wa Makucha ulionekana kuzima umaskini na kuleta afueni mpya katika miaka yake ya uzee. Hadithi ya pili ni msiba wa kujitakia. Jimbo la Matopeni linakumbwa na changamoto kwa ajili ya kuchagua viongozi kwa kasumba ya mtu wetu. Madhara yanayowakumba yasiyo kikomo. Machoka ni mfano wa wanamatopeni wanaopitia matatizo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kushindwa kutia chakula mezani. Anaona maisha ya wapiga kura ni tofauti sana na ya wapigiwa kura. Anakumbuka shairi alilowahi kulisoma ambalo liliashiria kuwa matatizo yanayowakumba wana Matopeni ambao ndio wapiga kura ni msiba wa kujitakia. Kupitia mhusika Machoka inabainika kuwa wanasiasa walikuwa wametoa ahadi hewa katika mikutano ya kisiasa, katika redio na pia katika runinga, bila kusaza mitandao ya kijamii. Kumbukizi za Machoka zinamkumbusha kauli ya jirani yake Zuhura aliyeishi kumkumbusha wetu ni wetu, hata akiwa mbaya ni wetu. Jambo hili lilisababisha kutengana kwao kwa kuwa walikuwa wafuasi wa watu tofauti. Ila leo kinachowaleta Machoka na Zuhura pamoja ni ugumu wa maisha, mfumuko wa bei za bidhaa muhimu na kutozwa ushuru kwa kiwango cha juu na serikali hiyo hiyo ya watu wao. Zuhura alikuwa na matumaini kuwa watu wao watakapopata uongozi mambo yatakuwa tofauti. Leo hii amebakia kujuta. Je, huu ni mwiba wa kujidunga ambao hauna pole? Jimbo hili la Matopeni lilikuwa limegeuzwa ngome ya watu fulani binafsi waliokuwa na ushawishi serikalini. Inabainika kuwa wapiga kura walipiga kutokana na kuwa mtu ni wa kabila lao, kwa kununuliwa sukari, unga na sima na mafuta. Fumo Matata alikuwa mpinzani mkuu wa Sugu Junior, kiongozi wa Matopeni. Fumo Matata alikuwa anaeleza hatari ya kuchagua kwa minajili ya kupata watu wa kabila lao kuwa ni jimbo lililohatarisha maendeleo ya Matopeni. Fumo anaona wana Matopeni kama kisa cha msitu na shoka. Miti katika misitu ilizidi kuangamizwa, huku miti ikiendelea kufurahi kwani shoka ilikuwa imetengenezwa na mpini wa mti.
Tangu enzi za ukoloni miaka 40 iliyopita, mzee Sugu Senior ambaye kiongozi wa sasa inaaminika kuwa alikuwa ameachiwa nafasi hiyo na marehemu Zuzu Matata ambaye ni babaye Fumo Matata. Na hivyo hali ya Zuzu Matata kuiongoza Matopeni iligeuka kuwa ndoto. Kukawa na uhasama mkubwa kati ya viongozi hawa wawili. Wengi walidhani kuwa Fumo Matata alikuwa ameshinda Sugu Junior akateuliwa kuwa kiongozi. Sherehe ya kusherehekea ushindi wa Sugu Junior wanasusia hata baada ya kulipa nauli ya viongozi mbalimbali katika jimbo jirani. Waliokuwa wahudhurie sherehe hii saa 4 saa 5, maelfu ya watu waliotarajiwa hawajawasili. Wachache waliobebwa na kupewa nauli wamechoka kungoja kiongozi mgeni. Mfawidhi amekuwa na kazi ngumu ya kutuliza watu. Sugu Junior hakuamini alichokiona baada ya kuwasili mkutanoni. Ukumbi hamna watu. Vyombo vya habari vikiwemo vya kimataifa vilitaarifu viongozi wa majimbo wasusia mkutano wa kuapishwa kwa Sugu Junior. Ufahafu wa anwani, msiba wa kujitakia. Anwani hii inafaa hadithi hii, kwani matatizo yanayowakumba wana Matopeni ni kutokana na ukabila wao katika siasa. Maisha ya wapiga kura ni tofauti sana na ya wapigiwa kura. Watu wanachagua viongozi wasiosoma wabaya, bora tu wawe ni wao. Mwishowe wanajuta kwa kuchagua, kwa kutafuta mtu wetu. Hii ikiwa ni mwiba wa kujidunga ambao hauambiwi pole. Sugu Junior aliyeiba kura, watu wanasusia mkutano wake licha ya kulipwa. Mwisho wa msiba wa kujitakia. Hadithi Arubu ya maisha. Kikwai anapitia changamoto nyingi katika maisha yake. Usiku akiwa ofisini mwake anachukua simu ya mkewe Mama Masi anayetaka afike nyumbani kabla ya kulala kwa mtoto. Akiwa njiani, simu ya mamake inakiriza ila anakosa kuichukua kwani alikuwa akiendesha gari. Aliamua atampigia akifika nyumbani. Alipofika nyumbani anakaribishwa na kilio cha mwanawe Masi anayehitaji chakula. Ikawa hana chochote. Hawajalipwa mshahara kwa miezi miwili, kwa hivyo anaenda kwa duka la Vaite amkopeshe unga na mayai mawili. Bibi analalamika kwa kuwa likizoni na mumewe apati nafasi ya kukaa na yeye. Kuna kuwa na mgogoro baina yake na bibiye kwani astahiki shughuli za kimapenzi. Mama Masi anataka Kikwai aandamane naye Masi kwani anashindwa atampa nini siku iliyofuata. Kikwai anakumbuka kuwa hakuwa amempigia mamaye aliyekuwa amempigia akiwa anaendesha gari. Mama anamjuza matatizo yaliyo nyumbani kuwa fundi wa nyumba alikuwa akidai malipo yake na alikuwa anahitaji kuwatoa mbuzi wawili na kama pesa hazijatoshea hawanandi kuku pia. Kikwai anamuomba mamaye aendelee kumsihi fundi ya kwamba angeongea na bosi wake angalau angempa kitu fulani na kisha ampe fundi. Masi anamkurumbusha kutoka usingizini saa 10 alfajiri huku akitaka chakula. Kikwai anapofika kazini anaelezwa na bosi huku akimjuza kuwa kontrakti yake ni lakosi ya mwezi unaofuata isitizwe, kwani hakukuwa na pesa na alikuwa amemaliza usomaji wa tathmini ya mswada wa riwaya. Aidha anamwambia ni Lakosi alikuwa amemjuza kuwa hali imemlemea na alihitaji advansi ya kulipa nyumba. Anapoanza kupokea simu iliyokuwa ikimwarifu kuhusu ugonjwa wa mwanawe, anamwashiria kutoka. Anapoamua kumtuma Kikwai kumpeleka mtoto hospitalini, inabainika kuwa alikuwa ameacha gari kwa sababu ya ukosefu wa mafuta. Swala hili linazua kutoelewanwa. Usiku huu alienda kwa Bishop ambaye alimpa chakula cha usiku huo. Siku iliyofuata bosi alimuita Kikwai ofisini na kumjuza kuwa bado hakuwa ameelewa sababu ya kutoenda kazini na gari la kampuni. Bosi anachukulia kuwa hiyo ilikuwa hali ya kususia wengine kwa kutolipwa mshahara. Ni sababu hii iliyosababisha Kikwai kulipwa mshahara wake wa miezi yake miwili na kuachishwa kazi. Ikawa huu ni wakati wa kuchukua hatua nyingine. Ufahafu wa arubu ya maisha. Arubu ni shida, taabu au adha za maisha. Wahusika mbalimbali wamepata matatizo mbalimbali na taabu zinazowafuata kila kukicha. Mhusika mkuu Kikwai anapewa gari la kampuni ambalo anashindwa kulinunulia mafuta. Bosi wa kampuni anakofanya kazi Kikwai, mtoto wake anaugua. Bosi anashindwa kulipa wafanyikazi wake kwa sababu ya mauzo ya chini. Nilakosi anashindwa kulipa nyumba, swala ambalo linasababisha kuomba adivansi. Masi mtoto wake Kikwai analia kwa sababu ya njaa. Wazazi wake wanashindwa kumlisha. Hadithi ya Sabina. Sabina alikuwa yatima aliyeishi kwa mjomba wake Ombati. Mamake alikuwa anaitwa Nyaboke aliyeaga akiwa darasa la 4. Nyaboke alimzaa akiwa kidato cha pili pindi alipojifungua. Nyaboke alikatiza masomo yake akaanza kazi ya ulezi. Wazazi wake walikata tamaa ya kupata maisha mazuri kwa sababu binti waliyemtegemea kusoma hadi chuo kikuu alikomea kidato cha pili. Nyaboke alipoaga, watu walisema mamake alimlaani kwa kosa la kuwakataa wanaume wote waliofika nyumbani kwao kumchumbia. Wengine walisema laana ilitokana na nduguye Ombati aliyetazamia kujitajirisha kutokana na mahari ya dadake. Jumapili ya mwisho kabla ya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 iliibua hisia mseto ndani ya moyo wa Sabina. Athari ya mawazo ya Sabina ilijiandika usoni mwake. Machozi yalianza kumtiririka njia mbili mbili huku kajishika tama. Alifikiria kuhusu mtihani uliodhamiriwa kuanza siku ya Jumanne. Kupita mtihani kungemsaidia kupata ufadhili, ila alikuwa akihofia kuanguka mtihani wake. Alisinduliwa na sauti ya Yunuke, bibi Ombati, ambaye alijua kuwa hakuwa amekamilisha majukumu yake. Siku ya Jumatatu, Sabina aliamka asubuhi na mapema kutelekeza yaliyokuwa ada yake. Aliwakama ng'ombe, akapeleka kisonzo shambani, kisha akaenda kuuza maziwa katika soko la Itumbi. Alipomaliza kuuza maziwa ilikuwa ikielekea saa 3 kunradhi. Kwa kuwa siku ya Jumatatu na Ijumaa wateja huwa haba, Sabina alivaa sare yake iliyoshiba viraka vya kila rangi na kufululiza hadi shuleni kwa ajili ya maandalizi ya mtihani wa kitaifa. Sabina alikuwa na umri wa miaka 14. Hata hivyo, alionekana kama mwanamke wa umri makamo kutokana na shida na madhila aliyopitishwa na Yunuke. Mwanzoni Sabina alipoenda kwa Yunuke, mambo yalimwia magumu kutokana na majukumu mazito aliyopewa. Sasa akawa na uzoefu wa kuwakama ng'ombe, kuzoa kisonzo, kuuza maziwa, kuwapelekea mifugo malishoni na kutekeleza majukumu yote ya nyumbani. Likizoni kazi zote ziliachiwa Sabina, huku binamu wake wote wakimtumikiza na kumchukua kama kijakazi. Mke binamu mdogo ndiye tu aliyemwonea utu. Jinsi siku zilivyokaribia ndivyo alivyokuwa na matumaini ya kupita mtihani na kujikomboa kutokana na mateso yaliyokuwa yakimtafuna miaka nenda miaka rudi. Siku ya maandalizi aliitwa na mwalimu mkuu, akamjuza kuwa hangeweza kuwa nafika mapema mtihani unapoanza, kwani ilikuwa lazima aende akauze maziwa kwanza. Mwalimu aliagiza wapishi wake wamchukulie maziwa. Siku ya kutolewa kwa matokeo ilisadifiana na siku ambayo Ombati alikuwa akimoza kwa kijana mmoja mwendeshaji pikipiki ili apate mahari ambayo dadake Nyaboke hakumpa. Wageni walikuja ili kuchukua mke wao. Umati wa watu ulikuwa ukiimba nyimbo za kumsifu Sabina kwa kupita mtihani, huku Ombati akidhani ni mipango ya wageni wake na wageni wake wakidhani huu ni mpango wa wenyeji wake. Sabina aliitwa kutoka shambani huku akiwa amevaa rinda kuukuu, huku harufu ya samadi inamvuka. Ombati aliwafukuza wale wageni wake pamoja na mali yao. Sasa kila mtu alitaka kujinasibisha na Sabina. Ufahafu wa anwani Sabina. Anwani hii inafaa Sabina, kwani yeye ndiye mhusika anayezungumziwa kutoka mwanzo wa matatizo yake na mafanikio yake. Sabina ni mtoto aliyelelewa na kwa mjomba wake Ombati. Hii ni baada ya kifo cha mamake aliyekuwa akiitwa Nyaboke. Sabina alijitayarisha kufanya mtihani wa kitaifa wa shule ya msingi, ila ana majukumu mbalimbali ambayo alipaswa kuyatekeleza ili kuruhusiwa kwenda shuleni. Yeye ndiye aliyekuwa akamue ng'ombe kisha apeleke maziwa sokoni kuyauza. Anabahatika wakati wa mtihani, kwani mwalimu mkuu anawajuza wapishi wao wakimchukulia maziwa, hivyo hachelewi kwenda kuuza maziwa. Hadithi ya kila mchezea wembe. Hadithi ya kila mchezea wembe ni hadithi ambayo imewasilishwa kwa ufundi na usanii wa hali ya juu. Hadithi hii ni barua ya Tembo akimwandikia Emi mkewe. Anamjuza Emi kuwa ni ngumu kwake kusandiki kuwa ni wapenzi. Anamwarifu anastahili maisha mema na kwamba amuwie radhi. Anashindwa iwapo ajilaumu nafsi yake au amlaumu shetani. Bwana Tembo alikuwa amelazwa hospitalini akiwa mahututi kutokana na ulevi wake. Anamjuza mkewe licha ya ugonjwa wake wa kukatisha tamaa, pia amepata marafiki kama vile Daktari Nasiri ambaye amekirimiwa moyo wa huruma. Aidha, ana rafiki yake aliyesalimisha hali yake, kwani kama si yeye, anasema kuwa sasa angekuwa anaitwa mwenda zake. Huyu ndiye bwana aliyemtia shime wakati alipokuwa akikata tamaa. Tembo anaelezea kuwa alikosana na dada na kaka zake kwa kuja kwa mazishi ya mtoto wa dadake Natasha na kuleta zogo. Anamkumbusha Emi kuhusiana na alivyokuwa akimshauri kuacha pombe na kuwajibikia mkewe na watoto wake. Anamweleza siku yake ya maangamizi. Emi alimwamsha ili apate staftahi akakataa. Baadaye muda mfupi akiwa kwa Mama Pima, jamaa maarufu kwa jina Moshi, alianguka na kulala kingaligali huku akitoa povu kama la sabuni. Kutokana na kifo cha Moshi, Mama Pima alitiwa korokoroni. Pombe hii ilikuwa na sumu ambayo ilitiwa dawa ya kuhifadhi maiti. Baada ya kutoka kwa Mama Pima, walienda sehemu nyingine kupiga mtindi. Anasema binti aliyekuwa amejiremba rangi alimwomba wacheze densi. Asubuhi alipoamshwa na huyu bikizee aliyemuona usiku kama binti, anasema kumbe huyu aliitwa binadamu kwa kukosa jina jingine. Bikizee huyu alimjuza kuwa anaitwa Angelia, alidai malipo na akakumbuka pochi, lakini alikuwa amejifunga kanga iliyoandikwa mchezea wembe unjikata vianda vyake. Ndani ya pochi hamkuwa na chochote. Aidha akaunti yake ya simu haikuwa na chochote. Ilibidi atoe pesa zilizokuwa ndani ya soksi ili ampe, huku akilazimika kutembea kutoka Majengo hadi Kitavuni. Usiku huo alipokuja nyumbani, anamjuza Hemi ili waishi pamoja na awe mfano mzuri kwa wale wanaochezea pombe. Anamwarifu alitaka kujitoa uhai, ila kisa cha Salim cha mhudumu aliyesimama na mkufu wa dhahabu mbele waumini na kukanyanga mkufu kwa matope, ila bado watu waliuhitaji. Anamwambia licha ya kujitia na jinsi na tamaa yake, bado angali na dhamana mbele ya wanaompenda. Anaomba awalete watoto wao hawaone apate kufarijika. Ufaafu wa anwani ya kila mchezea wembe. Anwani hii ni faafu kwa hadithi hii, kwani inaonyesha madhara ambayo yanampata tembo kutokana na unywaji wa pombe. Anamwandikia Emi barua kumjuza yafuatayo. Anamwambia Emi ni vigumu Emi kuamini kuwa bado wao ni wapenzi kwa sababu ya ulevi wake. Tembo anasema hajui iwapo hajilaumu au amlaumu shetani. Anamwambia kama si rafikiye Salima aliyemfariji sasa angekuwa marehemu. Anasema kwa sababu ya ulevi alikosana na dadake na kaka zake kwa kuja katika mazishi ya mtoto wa dadake Natasha na kuleta zogo. Anamwambia Moshi aliaga dunia kwa sababu ya kubugia mtindi. Mama Pima anatiwa mbaroni kwa sababu ya kuuza pombe iliyokuwa na dawa za kuhifadhi maiti na kuwa sumu. Anasema alienda siku moja na binti aliyekuwa amejiremba rangi. Ajabu alipoamka hakuwa na hata shilingi moja, na binti huyu alimfahamu kuwa alikuwa ni bikizee. Apati watu wa kumwangalia hospitalini. Alikuwa maneja akaachishwa kazi, na huo ukawa ndio mwisho wa hadithi yetu na ufahafu wa anwani mchezea wembe. Sodakta. Hadithi ya kifo cha Suluhu ni hadithi ya kukata na shoka. Mhusika mkuu ni Abigail. Abigail mamake aliuawa, babake na wanuna wake wote wanamtegemea yeye. Hii ndio sababu anasema kuwa hataacha kuwanyonya wanaume. Natasha na Abigail ni marafiki waliokulia katika umaskini wa Wehae. Abigail alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu mwaka wake wa tatu. Alikuwa amejaribu kutafuta usaidizi hata wa gavana wa eneo lao, lakini juhudi zake ziliambulia patupu. Natasha hakuna aliyefahamu alisomea nini. Ulikuwa mwaka wake wa 7 chuoni. Natasha na Abigail walikuwa wamekikodi chumba kimoja ili kupunguza gharama ya maisha. Abigail anamwambia Natasha kuwa atarudi nyuma kwa wakati huo, kwani alihitaji pesa za mpenzi wake wa kando, Mheshimiwa mbunge Suluhu. Aidha wanasema kuwa Bi Suluhu hana amani kwa ajili ya utajiri wa bwanake. Jambo hili limesababisha Bi Suluhu kuchakaa. Natasha aliamua kumpa Abigail ushauri kabla ya kukutana na Bwana Suluhu. Natasha anamjuza Abigail kwamba Suluhu alikuwa akimtumia kama chombo cha kujifurahisha, na hivyo basi anamjuza kwamba angetumia dawa fulani na kisha angelala na kuchukua chochote kile akitakacho. Abigail anapoenda kumtembelea Suluhu, alifanya yote aliyoshauriwa na Natasha. Alimnywesha kinywaji kilichokuwa na zile dawa kama mtoto mdogo. Suluhu alitamani kila siku angekuwa na Abigail. Akawa anafikiria namna ya kumshawishi Abigail awe mkewe na namna ya kumwangamiza mke wake halali. Ushauri wake Natasha ulianza kufanya kazi. Abigail alichomoa kisu chenye makali kuwili katika mfuko aliokuwa amezoea kuubeba. Kabla ya kutekeleza lengo lake, aliona kwanza azitoe pesa zote zilizokuwa kwenye mfuko wa suruali ya Suluhu ili akimaliza kazi yake hawa amevuna kuwili. Ndani ya kibeti kile kulikuwa na noti chache za 200 na karatasi zilizokuwa zimekunjwa-kunjwa. Karatasi ya kwanza ilikuwa barua aliyokuwa ameandikiwa na bibie. Barua hii ilidhihirisha yafuatayo kwa Abigail, kwamba Suluhu alikuwa amejitenga na bibie. Mkewe anamwambia miaka 15 walipofunga ndoa walikuwa na ahadi nyingi na watu walikuwa wakati huo walikuwa wakiuza makaa. Anamjuza kuwa wanao wanaumia. Aidha anamjuza kuwa kila kitu anachofanya kama siri anakifahamu. Anamwarifu binti aliyemtunga mimba na kumwacha bila matumaini. Kuna awara aliyempangia chumba mjini kwamba alimweleza kila kitu. Anamjuza madhara haya yote amevumilia kwa sababu ya wanao. Anamjuza kuwa hajawahi msaliti kwa siri zote anazo zake. Hakuambia polisi kuwa yeye ndiye aliyemuua mamaye Abigail ili kunyakua shamba lake, kwamba hajawahi ambia yeyote kwamba anavunja pesa za maendeleo kwa kuwalipa wasichana wa vyuo vikuu. Hakumwambia yeyote kuwa pesa za maendeleo zinatumika kulipa Bwana Ngoma aliyemkopesha pesa alipokuwa akiwania ubunge. Anamwambia labda aliona hafai akaamua kutafuta wengine. Anamwambia akifa atakuwa kama Paulo aliyemwandikia Timotheo kwa kumjuza kuwa alikuwa amepiga vita vyema. Anamshukuru kwa mema yote aliyomtendea. Anamwambia leo au kesho safari yangu ikikamilika, hajue kuwa yeye ndiye sababu. Anamwambia kifo chake kitakuwa cha suluhu iwapo hatarudi nyumbani kuliko na watoto wake. Aidha anamjuza kuwa asidhani kuwa hakuwa na uwezo wa kumuua, ila anaona iwapo angemuua hangefundisha dunia funzo muhimu. Abigail alipomaliza kusoma alilia sana. Akarudisha zile karatasi na kumwangalia Suluhu kwa jicho la chuki. Alijuta kwa kuingilia ndoa ya Suluhu na mkewe. Baada ya barua hii alibaini kuwa kifo chake kisingeweza kusuluhisha chochote. Suluhu ingepatikana kwa kila mtu kupalilia utu. Ufahafu wa anwani ya kifo cha Suluhu. Kifo cha Suluhu ni fahafu katika hadithi hii. Mhusika Abigail ni mpenzi wa mbunge mheshimiwa. Abigail baada ya kushauriwa na Natasha umuhimu wa pesa na jinsi atakavyompa dawa, anatekeleza kitendo hicho na kufanya kazi kabla ya kutekeleza kifo cha bwana huyu. Anaamua kutoa pesa kwanza. Anapotoa pesa kwa kibeti, anapata kuwa kulikuwa na noti za 200 na karatasi. Barua fulani anaichukua, inafichua mawazo yake. Hii ni barua ya bibiye Suluhu anayemwambia kulingana na madhila ambayo anamfanyia, anadhani kwamba yeye akifa kifo chake kitakuwa cha suluhu, kwani mheshimiwa atarudi akutana wanawe. Aidha, Abigail baada ya kusoma barua hii anagairi kumuua, huku akiona kuwa kifo cha Suluhu ni kuua kifo cha dhuluma, unyonyaji, udanganyifu, wivu, kinyonga, tamaa, chuki, wizi na kutowajibika. Anwani ya kifo cha Suluhu kinarejelewa na kifo cha mheshimiwa mbunge Suluhu. Kifo cha Suluhu ni kifo cha niaba ambacho mkewe anataka kujiua. Kifo cha Suluhu ni kifo cha wivu, udanganyifu, kinyonga na kutowajibika. Mwisho wa kifo cha Suluhu. Ahadi ni deni. Familia ya Fadhumo ilikumbwa na msiba baada ya mwingine. Babake Fadhumo licha ya kuwa maskini alimtimizia mahitaji yake yote alipojiunga na shule ya upili. Baada ya babake kumpeleka shuleni, alihitaji ahadi kuwa Fadhumo alifahamu kilichomleta shuleni, huku akimhakikishia kuwa angesoma vyema. Hayo ndiyo yaliyokuwa maneno ya mwisho ya babake kwake. Kwa sababu ya umaskini hakuwa hawa anaenda nyumbani hadi mwisho wa mwaka. Kabla ya shule kufungwa, habari mbaya zilimjia kuwa babake alifariki kutokana na ajali ya barabarani. Katika kidato cha pili mwaka huo haukuisha kabla ya kupata habari za msiba wa mamake. Huu ndio ulianza mwanzo wa matatizo ya Fadhumo. Mjombake Fadhumo aliamua kumwelimisha kakaye Fadhumo kwani aliona yeye ndiye aliyefaa. Jamaa ya babaye tajiri alitaka kumsomesha Fadhumo ila kwa masharti ya kuwa kimanda wake. Suala ili alilikataa Fadhumo. Alipotokea mme wa pili aliolewa. Baada ya miaka 6 walikuwa wamepata watoto watatu. Fadhumo aliongea na mumewe Adani na kukubali kurudi shuleni.
Baada ya kufanya mtihani alipata alama ya cha hasi na akapata astashahada ya kusomesha watoto wadogo. Walipata wengi waliomtia maneno akiwemo mjombake. Aliona kwenda kazini kwa bibie na kusoma kungemfanya kuwa jeuri, na hivyo anamwambia asimruhusu kwenda kufunza. Licha ya kuwa Anani alimheshimu mjombake, kwani yeye ndiye aliyemlea baada ya kifo cha babake, aliona yote aliyomwambia ni muhali kuyafanya. Ufahafu wa anwani Ahadi ni Deni. Fadhumo ni mwanafunzi aliyejiunga na shule ya upili. Anatakiwa na babake kusoma na kupita katika elimu yake. Jambo lisilotarajiwa linatokea, kwani babake anahusika katika ajali na kufa. Mwaka uliofuata mama yake anaaga. Fadhumo anapata mfadhili ila masharti yake magumu. Handani anapompa posa anamkumbatia kwa mikono miwili. Miaka 6 inapopita, mengi yamepita na yamepita na kufanyika. Wana watoto watatu. Bado Fadhumo hajatimiza ahadi, ila kwa kuwa ahadi ni deni, anashauriana na mmewe anayemrudisha shuleni na sasa ni mwalimu wa watoto wadogo akidhamiria kufanya stashahada. Na huo ukawa ni mwisho wa hadithi ya Ahadi ni Deni. Hadithi ya Toba ya Kalia. Jaki na rafiki mkubwa wa Siri. Siri ni mwanawe Kalia na Bi Mshewa aliyekuwa mwalimu wa Kiswahili. Siri na Jaki walisoma shule moja ya Ngomongo. Jaki alipokea simu iliyotoka kwa babake Siri, yaani Kalia, ikimwarifu kuwa Siri atakuwa hewani katika runinga ya Kikwetu na alitaka Jaki na Kalia na mamake Bi Mshewa. Siri alikuwa akisomea Uchina, kwa hivyo alishiriki mahojiano kupitia Skype. Jeni Gatoni ndiye aliyekuwa mtangazaji wa zamu siku hiyo, aliwakaribisha wageni wake kwa furaha. Haya yalikuwa makala ya Nyumbani ni Nyumbani. Jeni anamshukuru Siri kwani hata baada ya kwenda Uchina anaendelea kukionea Kiswahili fahari na kufunza Wachina. Aidha pia anasema alichukia mhusika Monica katika riwaya ya Mwisho wa Kosa aliyeenda ughaibuni na kubadilika kitabia. Kupitia mahojiano haya inabainika kuwa kulikuwa na shindano wakiwa kidato cha nne ambapo mshindi alipewa ufadhili wa elimu nchini Uchina na nambari ya pili na ya tatu kupewa shilingi 10,000. Siri anapoeleza kuwa ushindi ulikuwa wa Jaki, babake Kalia na mamake Mshewa wanaibika sana. Siri alieleza kuwa Jaki alikuwa mshindi na alama 98 huku akifuatwa na Jeni Kambo na Siri alama 80. Kwa sababu ya babake kuwa mwanakamati wa sayansi na teknolojia, punde mratibu aliposema mshindi akawa ni Siri bin Kalia. Anaeleza urafiki wao au kuzimwa na hilo, kwani waliendelea kupendana kama ndugu watoka nitoke. Hela alizopewa Jaki ndizo zilizotumika kuanzisha biashara ya kuuzia viatu. Wazazi wa Jaki walikuwa wamefia katika ajali ya barabarani na Kalia alikuwa ameahidi kuwa angewalea hadi afikie kilele cha masomo. Siri anamshukuru Jaki kwani hajawahi kuwa na kinyongo wala kulalamika. Aidha anawajuza wazazi wake kuwa hangeishi na furaha iwapo hangetoboa siri hii. Babake Siri anaamua kumsomesha Jaki. Njiani furaha ilitanda huku kila mmoja akijihisi yuhuru. Ufahamu wa toba ya Kalia. Toba ni majuto kwa matendo yaliyotendwa kinyume na matarajio ya kidini. Anwani toba ya Kalia ni fahafu kwa hadithi hii. Kalia ambaye ndiye babake Siri anamfisini Jaki ambaye ni rafikiye watoka nitoke wa Siri. Siri ambayo kwa sasa Anasomea Uchina. Anakuwa na mahojiano katika kituo cha runinga cha Kikwetu ambapo anaalika babake Bwana Kalia, mamake Bi Mshewa na Jaki rafikiye. Anawachachambura kuwa ufadhili alioupata ulikuwa wa Jaki na aliupata kwa kuwa babake alikuwa mwanakamati wa sayansi na teknolojia. Anamwomba Jaki msamaha na kumjuza kuwa angetoa pesa zake ili Jaki ajiunge na chuo kikuu, ila babake alikuwa amejitolea kumsomesha Jaki na kujutia alichokifanya. Wanaporudi nyumbani wote wako huru, huku wakiwazia chuo kipi ambacho Jaki atakuwa akijiunga nacho. Mwisho wa toba ya Kalia. Hadithi ya Nipe Nafasi. Msimulizi wa hadithi hii ni mtoto wa Mama Kazili na Moshe. Anaeleza kuwa babake alikuwa akifanya kazi Afrika Kusini ya kuchimba migodi. Anasema kuwa kulikuwa na uvumi kuwa alikuwa na mke mwingine. Wazazi wa baba walimtaraji mama kuelewa mume ana uhuru wa kuwa na wake anaowataka. Baba alikuwa akituma pesa kupitia babu. Ilikuwa wajibu wao wampe mama haula. Mama Kazili aliamua kuwa hawatakufa na njaa. Akaamua kwenda Makongeni kwa jamaa ya mumewe. Kutoka mjini hadi Makongeni ilikuwa kilomita 30. Walianza kupanda milima yenye baridi na hatari ya utelezi. Dadake mdogo Nopaseka alikuwa akianguka kwenye theluji ile ya mlima. Inabainika kuwa mama alianguka na kumlaani baba. Baridi ilikuwa mingi kabla ya kufika walipokuwa wanaenda mkadhini, aliaga mikononi mwake. Wafugaji wa farasi waliwabeba na kuwafikisha mjini. Jamaa wa baba walianza kumlaumu mama kwa kuwatembeza bila kupewa ruhusa na mmewe. Matweba alikuwa kaka mkubwa wa babangu. Matweba anamuuliza anatoa mfano gani kwa wake wengine bila kuomba ruhusa, huku akimjibu kuwa anataka wafahamu kuwa waume wanaposhindwa kutekeleza wajibu wao kama viongozi kiasi cha watoto kufa njaa, hawafai kukaa tu bila kuchukua hatua zozote. Katika kijiji cha Abelolo, mwanamke alikuwa amemuita mumewe mzembe na hilo lilitosha kusababisha kichapo cha jibwa. Mama alikuwa mzaliwa wa Switzerland na kuolewa Lesotho. Akina mama wazee walihisi kuwa alistahili kuomba msamaha, huku akina mama wa makamo wakihisi mama alikuwa amesema ukweli. Wazee wa familia ya Belo wanapinga vikali msimamo wa mama wa msimulizi. Mama alikuwa amesema kuwa kabla hajafa angekuwa ameyaboresha maisha. Mwisho wa mwaka alikuwa mwalimu wa shule ya msingi bila idhini ya sala. Ufaafu wa Nipe Nafasi. Nipe Nafasi ni anwani fahafu ya hadithi hii inayoashiria mwanamke alivyochukuliwa na jamii kama chombo cha kukaa nyumbani. Mumewe Moshe anayechimba migodi Afrika Kusini hawajibiki familia yake kwa kuwapa chakula. Babake msimulizi anasema kulikuwa na uvumi kuwa babake alikuwa na bibi mwingine na mamake alipaswa kuelewa mwanamume ana uhuru wa kufanya atakalo. Mama Kansili anamwambia Matweba kuwa anatoa mfano kwa akina mama wenzake kuwa iwapo wanaume hawatawajibika, wanawake wasikae kimya watoto wakifa na njaa. Inabainika kuwa katika kijiji cha Abelo mwanamke alikuwa amemuita mumewe mzembe na hilo likasababisha kichapo cha jibwa kilichosababisha labda hata kufa kwake. Makazili alitaka kuboresha maisha yake na mwisho wa mwaka alikuwa amerudi shuleni na kuwa mwalimu wa shule ya msingi bila nafasi, bila idhini ya mumewe. Hadithi ya Nilitamani. Hadithi hii ni mfano mzuri wa ukweli wa kauli ya tamaa mbele mauti nyuma. Tumaini ni msichana maskini huku ikidhihirika kwa ukosefu wa chakula. Sababu hii inamfanya kutoka mjini Kigamboni kusaka kazi akiwa na matumaini ya kushinda maisha ya uchochole na ukosefu wa mahitaji ya kimsingi. Msimulizi Tumaini anasema kuwa alikuwa akikaa kwa marafiki. Leo alikuwa ametoka kwa rafikiye Nina. Alikuwa anakaa huku kwa miezi mitatu. Nina alimfunza mambo aina aina, si upishi, si kuishi na watu kwa wema na kumtoa ushamba. Alipokuwa kwa Nina, alikuwa amejihisi kuwa yuko nyumbani, licha ya kuwa alikuwa ameondoka kwao na kuacha mtoto wake wa pekee Radhi na bibi yake Farida. Tumaini ni Mkenya aliyekuwa amehamia nchi ya Tanzania kusaka tumaini la maisha. Tumaini akiwa kwa Nina alianza kumwonea gere, akatamani yeye ndiye mwenye ile familia na yule mmewe mtanashati. Aliamua kuhama kwa Nina baada ya kuona alikuwa amemchocha kwa kungharamia yeye mtu mzima. Anadanganya kondaa kuwa kipochi chake kimeibiwa, ampeleke mjini huko Kariakoo. Hapa akaanza kuona akifumaniwa na yale maisha aliyotoroka kwao nyumbani. Anaenda kuulizia kazi katika maeneo ya booking office za mabasi ya Tamd. Alipomweleza mfanyikazi katika ofisi matatizo yake, alimpa shilingi 500 za Tanzania na kuchukua namba yake. Baadaye alinunua mboga akabeba kwa chondo huku akielekea kwa rafikiye Jennifer. Ni miezi mitatu tangu haje katika nchi hii, ila hana ajira, hana kibarua, angali mgeni. Jennifer sasa hakuwa na tabasamu kama hapo awali, hasa alikuwa akimsumbua na kummalizia vitu zake kama sabuni, chakula na mafuta. Tumaini alitamani mambo mengi yaliyo mazuri na mema, maisha matamu. Jumamosi moja Nina alimpigia simu kwa kumjulia hali na kumtumia visenti kwa simu. Aliamua kwenda huko Coco Beach kutuliza na kubembeleza moyo wake. Mara alisikia mlio wa gari na mtu akaja upande wake wa kushoto. Alistuka kwa ujio wake, ila labda alikuwa amemfananisha au kuvunja sheria za nchi. Aliona mume ambaye alitamani awe bwanake. Aidha alikuwa na gari lake aina ya Audi Q5. Mwanamume huyu alijitambulisha kwake kama watu waliopatana huko Kenya Westlands. Alimjuza yeye ni Mkenya aliyekuwa likizoni ya wiki mbili. Mwanamume alikuwa wa asili ya Kiarabu. Tumaini aliambiwa kuwa alikuwa anaitwa Romeo, akamkumbusha mapenzi baina ya Romeo na Juliet katika sinema ya mapenzi. Tumaini alimshukuru Mungu kwa Jumamosi hii ilionekana kuwa na raha kwake. Alitamani wafunge ndoa waishi pamoja. Romeo alianza kumweleza jinsi atakavyomfanya kuwa tajiri kwa kuweka miradi ya burudani Zanzibar. Tumaini aligundua kuwa alikuwa mbogo na si Mkenya alivyomwarifu, ila hilo halikuwa na tatizo kwake. Mapenzi yao yakawa ni mwendo wa kasi. Baada ya mwendo wa saa moja, Romeo aligesha gari na kuanza kumwonyesha majumba ya kifahari karibu na ufuo wa bahari penye miti iliyoshika rangi yake ya kijani. Haya yalikuwa maisha ya peponi. Romeo alianza kumpapasa huku Tumaini akipandwa na mzuka. Alipomwangalia usoni, alimetameta mara mweupe mara mwekundu, huku akimwarifu kuwa walikuwa peponi na hakuwa mtu wa kawaida. Alimwambia akiingia huko hawezi toka na kuwa amekwisha kuwa bibie samahani. Tumaini alitamani kuwa inzi atoroke, lakini wapi. Mara alisikia simu yake ikiita huku akiambiwa we need a blind faster. Wakati huo Tumaini akawa anajifungua mkanda, akaponyoka pyu, akakimbia asijua aendako. Alipitia katikati ya msitu, hajui aendako, ila mbali na Romeo na pepo yake. Tumaini alitamani ajipate kwao ikiwa miguu ingemruhusu. Alitamani hawe na mali, lakini si kwa njia hiyo. Ufahafu wa anwani nilitamani. Tumaini ni msichana ambaye anaonyesha ufahafu wa anwani kwa njia zifuatazo. Anatamani kutoka kwa maisha ya kichochole na kuwa na maisha ya kitajiri kwa kuwa alitoka katika familia ya kimaskini. Tumaini alikuwa akikaa kwa rafiki ya Nina.
Anatamani siku moja hawe na kwake kama rafikiye Nina. Anatamani yeye ndiye ameolewa na yule mumewe Nina, mwanaume mtanashati. Alitamani angekuwa na maisha mazuri ya kukaa na mtoto wake Radhi aliyekuwa amemwachia bibiye Farida. Alitamani kuwa awe na ajira, anaenda kwa kituo cha mabasi kuulizia kazi. Mwanamume anayemtokea akiwa na Audi Q5 alitamani angekuwa mumewe. Mwanamume huyu anapojitambulisha kwake anatamani wangefunga ndoa naye. Tumaini baada ya kugundua mwanaume aliyekuwa naye si wa kawaida, alitamani angekuwa nje atoroke, lakini wapi? Tumaini alipoponyoka kwa huyu mwanaume wa peponi, alitamani afike kwao ikiwa miguu ingemruhusu. Alitamani awe na bwana, lakini si kwa njia hiyo. Huko peponi wanatamani damu ya Tumaini. Mwisho wa hadithi ya Tumaini. Pupa, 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 hadithi ya mwisho. Hadithi ya Pupa inaelezea dhuluma za Bi Mtego na wenzake wanaowaandaa watoto wasiojua mbe wala te ya maisha na kuwatumbukiza kilindini wasimoweza kujitoa. Mwakuona alikuwa amezaliwa katika mtaa duni wenye nyumba zisizo za thamani ya kuitwa nyumba. Kwao kulikuwa kunaitwa Mwinamo, sandifa na nyumba zilizoinamiana kwa sababu ya uzee. Mwakuona alikuwa akifungua mimba katika familia ya watoto 12. Changamoto za umaskini zilikita mizizi kwao. Jioni moja akiwa ametoka shuleni Kazamoyo, alimwona bibi mmoja alimsalimia na kujitambulisha kama mfanyikazi wa kampuni moja maarufu mjini ambayo ilikuwa ikitafuta vijulanga na kuwadhamini. Hisani ya bibi huyo ikimfunika macho akaona kiwi, akawa amenasika. Aliahidiwa kuwa angepata ufadhili wa masomo na kuwa angekuwa tajiri. Masharti yalikuwa mtu afanye kazi ughaibuni kwa muda wa mwaka mmoja. Mwakuona alikuwa kidato cha tatu, umri wa miaka 16, huku akiwa kapata umbo la kuitwa msichana. Huku wakala huyu akimwangalia Mwakuona na kuona jinsi angerembeka baada ya nywele kupelekwa kwa saluni, kuvaa viatu vya mchuchumio. Naye Mwakuona alikuwa akiwazia jinsi angewasaidia familia yake baada ya kutajirika. Mwakuona alikuwa atengenezewe pasipoti kwa muda wa juma moja, kisha alikuwa apewe visa. Nauli ya ndege ingegharamiwa na mwajiri wake. Baada ya siku 7 mikakati yote ilikuwa imekamilika. Alikuwa atoke kisiri akienda shuleni ili wazazi wake wasijue siri. Alipofika mjini alipatana na Bi Mtego. Alipoona simu ya Mwakuona alijua kuwa ndoano yake imenasa. Chombo kipalepale kinywani mwa samaki na kingetumika kunasia mwingine. Bi Mtego alimwendea Mwakuona alipokuwa hakujua vipi aliyemsaidia ndiye anayemtumikia. Iwapo angekuwa na utambuzi huu, ungekuwa wakati bora wa kujinasua. Mwakuona alijuzwa kuwa kabla ya kupelekwa kwa mwajiri, alihitajika kuandaliwa kwanza ili waelewane na mazingira ya ng'ambo. Kazi yake ilikuwa kula na kunywa na huku miguu ikisuguliwa kwa vifaa maalum vya kielektroniki, kutengenezwa nywele na kulainishwa uso. Aliandaliwa na kwa muda wa majuma 6. Kila aliyeingia alitoka akiwa amebadilika kabisa, ngozi ikawa tepetepe kama ya mtoto mdogo. Wakati huu wote wazazi wake Mwakuona walikuwa wamemsaka kote bila mafanikio. Waliripoti kwa polisi, lakini kwa sababu hawakuwa na pesa za mafuta, kesi iliishia pale pale. Waliomtangulia Mwakuona kwenda ng'ambo ya ukware wasioifahamu walikuwa wengi. Leo ametolewa, ana furaha gaya. Anakumbuka hajawahi kumwona Bi Mtego tangu amlete kwa matayarisho. Gari la kifahari lilimjia pekee, amebebwa backleft, afunguliwa kama kigogo. Hata hivyo alikuwa akishangaa mbona siku hiyo kapewa nguo fupi sana, huku akifikiria huo ndio ustaarabu wa waendao ng'ambo. Alipelekwa kwa jengo la kifahari kwa jina la Chengawis.
Mapokezi alikaribishwa na watu waliomfahamu. Msichana aliyempokea alimuomba aketi kwa sofa, huku akimwambia watatu wanampigania, you are a hot cake. Aliona wasichana waliovaa kama yeye, huku wanaume waliokuwa mapokezeni wakisema anamtaka huyu. Mwakuona alipopelekwa kwa chumba chake alimkuta mwanaume. Mwakuona alikuwa amekwisha elewa kilichokuwa kinafanyika. Mwakuona alilia sana, alimlaani Bi Mtego. Jioni Mwakuona alipelekwa kwa wasichana wenzake. Mliwaza kumliwaza. Waliongea mengi jinsi ya kujiokoa kutokana na udhalimu waliokuwa wametendewa. Sasa imetimia miezi 7. Usiku wa manane alibahatika kwenda msalani bila kuandamwa kinyume na ilivyo handa. Alijikunyata pembeni na huku akijaribu kushika mitambanya na kuruka nje. Amekimbia kwa muda wa saa moja, bado anahisi kama amefuatwa. Alitamani afike kwao, kituo cha polisi na kutafuta mashirika ya habari kusimulia yaliyomfika. Wakati huu Chengawis walikuwa wakimtafuta kila mahali. Ufahafu wa anwani pupa. Pupa ni hali ya kuwa na haraka au pupara. Bi Mtego na wenzake wanataka utajiri wa haraka na hivyo kutumbukiza watoto wasiojua mbee wala che kilindini wasioweza kujitoa. Anawalaghai wasichana kuwa wanapelekwa ughaibuni kusomeshwa, ila wanaishia kupelekwa kwa mandanguro huko Chengawis ambako wanashurutishwa kuhusiana na watu kimapenzi. Mwakuona ana pupa ya maisha vilevile. Anabahatika kutoroka. Malengo yake ni kuripoti katika vyombo vya habari na kituo cha polisi. Mwisho wa hadithi zetu, hadithi fupi, Mapambazuko ya Machweo. Swadakta.